Hali ya afya ya wabunge wawili wa Chadema wa mkoa wa Mwanza waliolazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya kutekwa na kukatwa na mapanga inaendelea vizuri. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
ITV imefika katika wodi ya wagonjwa ya Kibasila ili kufuatilia matibabu ya waheshimiwa wabunge hao, akiwemo mbunge wa Ilemela Mheshimiwa Highness Kiwia pamoja na mbunge wa Ukerewe Mheshimiwa Salvatore Machemli, na kukutana na muuguzi mwandamizi Bibi Ezelina Zambi ambaye amesema baada ya kuwapatia matibabu ikiwemo kutibu majeraha pamoja na kuwafanyia x-ray, hali zao zinazidi kuimarika.
Wanaendelea na matibabu pamoja na vipimo vyote ambavyo walikuwa wameandikiwa na daktari vimeweza kufanyika na bado wako katika hali ya usalama.
Wakizungumzia namna walivyopata matibabu, wabunge hao wamesifu wauguzi wa hospitali ya taifa Muhimbili hususan wodi ya Kibasila kwa jitihada walizozifanya katika kuokoa maisha yao tangu walipoingia wodini.
Kwa kweli kimsingi namshukuru Mungu kwamba hali ilivyo sasa ni tofauti na jinsi ambavyo tulivyokuwa tumefika hapa. Tumehudumiwa vizuri, tumepata matibabu, nimefanyiwa x-ray ya kifua na ya kichwa, na kama nusu iliyopita nimefanyiwa x-ray nyingine tena ya kichwa kwa process inaitwa MRI kwa ajili ya usalama wa mfumo wa kichwa zaidi, ambao hiyo natarajia kesho kupata majibu.
Waganga, madaktari wametupokea vizuri, wauguzi wanakea sana afya zetu. Tangu tufike hapa, kwa kweli kila mara wako na sisi, wamejaribu kuangalia, wanatubadilishia kila aina ya dawa, wanajaribu kutupima kuangalia pressure ikoje, nini kinaendelea. Kwa ujumla tuna improve.
Aidha, wabunge hao wamelalamikia jeshi la polisi mkoani Mwanza kwa kushindwa kuchukua hatua licha ya kuwahi kufika katika tukio wakiwa na silaha.
Sasa najaribu kujiuliza swali kwamba jambo tukio kama hilo wale polisi walikuja kufanya nini? Kwangu mimi naona tu ulikuwa ni mpango, mwisho wa siku taarifa ziseme kwamba wabunge wawili wamevamiwa na wananchi wenye hasira kali wameuawa. Kwa sababu kama wamefika pale na hawajachukua hatua yoyote ya kudhibiti hata kutishia, basi lengo lao lilikuwa nini? Sio kukamilisha mpango wa wale watu. Na wale watu wanajulikana, yale magari yanajulikana, namba za magari zinajulikana. Wamekaa pale muda wote, magari yameziba barabara. Wale watu wamebeba silaha nzito nzito, wamebeba, wana mapanga, wana mashoka, wana marungu. Kwa hiyo inaonekana ni mpango kabisa ambao kimsingi ulikuwa umepangwa kwa ajili ya kuhitimisha maisha yangu. Na naamini kwamba hata Machemli kimsingi lengo alikuwa hawakuwa na shida na Machemli such. Ni kwa sababu tu alikuwepo eneo la tukio, na naamini kwamba uwepo wa Machemli katika eneo inawezekana pia ndio kwa pia hata umeokoa maisha yangu.
Kwa kitendo walichokifanya polisi, kwanza kwa kutumia nafasi hii, mimi napenda tu nikilaani kwamba kama sisi viongozi wa juu tumefikia hatua tumekosa ushirikiano kwa jeshi la polisi ambao ni walinzi wa usalama wa raia na mali zao. Tunapiga kama vibaka bila msaada. Polisi wako pale, wana silaha kali za kivita, hawakusubutu hata kupiga risasi juu kuwatishia au kuwatimua wale watu wasitimize azima yao, bali wamewalinda mpaka wamefanya kila wanachotaka mpaka wamekamilisha azima yao. Tumeporwa kila kitu, simu zetu, vitambulisho vyetu, yani hakuna tulichokibakisha. Polisi na washukuru tena kwa swala hili kwamba wanahusika, kwa sababu gari niliyokuwa natumia mimi ndo ilikuwa imeligadi lile, imelizuia gari lile lililokuwa limemgadi Highness. Barabara ni finyu. Ilikuwa kwamba watoe gari lao ambayo ni Defender tuliondoka nayo, waje warudie gari yangu. Ndo hizi gari zingine zote kuanzia hii ya hao walioteka Highness na zile za wakina Highness na ya mwisho. Ina maana polisi wanazitambua kuanzia hii gari yangu mpaka gari ya mwisho.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.